Omija ama Ustadh Mkatoliki, chezea Gor Mahia, ina watch Tao Ndani. Asante.
Tao Ndani. Tun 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 tun. Digi chiki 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 bam bam.
Je, je.
Yeah. Tuanze. Aha.
Producer ameharibu, ameweka
Hapana. Endelea, endelea, endelea. Hii wikendi tuko na derby Gor Mahia AFC.
Ni weekend imefika, tunacheza na danano.
Eh, tunakuja Ah.
Bad joke.
Yo, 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 yo. What's up, what's up, what's up, everybody? Welcome to the best podcast.
Ni vipi wanangu?
Welcome to the best KPL podcast in the country and in the world.
Usishike.
Please do not touch.
Santa.
Mama.
Mama.
Hi, guys. I've missed you. I can miss. I don't know why it felt like it was ages.
Sisi, same.
Ile ekele ya womp, womp, womp. Guy.
Thanks producer, thanks.
Producer meko. But otherwise, welcome back to another episode. Tuko episode?
Last week nilikuambia, hata wewe uniambie.
Mi akiwa less. Nakuanga na vitu mingi kwa akili.
Unasema mi akili yangu iko empty.
Unanga stress. Ah, una stress. Unajua kuna mtu wa kushare stress.
Wow. Allegations guys, allegations. Oneni udem ananiforce. Taki ni uongo.
Okay. Episode 30.
35.
Wow.
Si ndio?
Welcome to episode 35.
Producer, si ndio?
Ndegs. Hata ski.
Mimi nauliza producer Muhoroni.
But ni sawa. Oh, Muhoroni Youth. Tuko episode? Hata yajui. Wow.
Oh my God.
Amazing.
Haki ya Mungu, hii ni mambo gani?
Just confused element everywhere. But ni sawa.
Wameniwekea ring light kwa uso, sasa sioni producer hata akisema aone.
Okay.
Okay.
So, yeah, guys, welcome back to another episode. I am Makumi Tabitha, the best of the best, Kariobangi Sharks biggest fan. Siku hizi niko na shares pale Sharks. Ukitaka kuja Sharks, ukitaka kuchezesha Enoch Wanyama, kuja rudi Sharks.
After mmemuita wa meet.
Ni aliniambia.
Mnataka meet huko.
Wanyama kuja. Our doors are open for you. Come back. Gor walikutenda, si ati tutakutenda. Huko utapata game time na utachenga watu, utaonyesha why you are Neymar Junior.
What are you saying? What are you saying?
So yeah, and you are?
Yeah, I'm Kenya's football biggest fan. Si unajua mbona nimesema hivyo? Niliambiwa anyways, naitwa Sheng.
Siku hizi mnapiga Sheng vita kila mahali.
Nimeokoka.
Kwani hamumuonei huruma?
Yesu ni Bwana.
Kai. I'm so sorry, by the way. On behalf of everyone who has done you wrong, I am sorry.
Gor Mahia's greatest fan. Na wasishike. Tupatane Sunday.
Wasitouch. Yeah, so.
Kwanza siugoje. A big shout out to my boy kwa kuniplug. Siku zote my guy. Sunday tupatane. Naandika, acha nipeleke kwa Kanono aniandikie. Napeleka niandikie.
Ustad Mkatoliki.
Sishike.
Okay. So we start our podcast off on a not so good results. But Kenya versus Tunisia, Harambee Starlets. Ay, karibu nianguke. Harambee Starlets.
Kasikia ku.
Ku, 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 nikashindwa huku ni wapi? Kwani niko nchi ingine? So it's Kenya versus Tunisia, which ended 0-0. That was our Harambee Starlets who were playing at Ulinzi Complex on Friday.
A very disappointing game.
Unfortunately, I wasn't able to attend because I was at work. Hey, nilikuwa tunasikia tu kulia.
Sisi wenye hatuna kazi tulienda.
Mi sijasema mna kazi.
Si unataka kusema hivyo?
Mi sijasema.
Si ndio?
Mi natoka job very late and
Sisi ni wa kutoka hali masaa ya grao inatupata huko.
by the time ningekuwa hata ningepanda bike kufika Ulinzi Complex, game itakuwa imeshaisha, so nikaona it's okay, I'll just maneuver my way around.
Tutaelezea mihindi.
But so yeah, but definitely I hope the next one, I hope weke weekend.
You'll just sit that one out.
Iko on a Monday.
Walai.
Harambee Stars versus Gabon.
Ni on a Monday.
Match on a Monday. 4 p.m.
Hakuna holiday?
Under the lights, Nyayo Stadium. Eh?
Hakuna holiday?
Match kuna holiday makumi. Enyewe uko na stress.
Hapana. As in, unajua the only way naweza make kukam hiyo game ni kama kuna holiday.
Hapana. Hakuna holiday.
Itakuwa 4 p.m.
Eh.
Maybe ni kama ni watch second half. Ndapanda pikipiki.
Si ni hapo Nyayo.
Bado ni mbali.
Si mbali. Si unatembeanga hadi Buru Makumi. Unadhani hatujui? Ati ni kukeep fit.
Kutoka Nyayo.
Oh.
Lazima niongeze steps.
Si una steps, eh.
Step up. Hiyo siku naweza wafikishia 60,000 washangae msichana amekuwa hoka.
Nikani alikuwa anacheza ball huko.
But ni sawa. So what would you like to highlight before I say the things I saw in that game? Ama nianze?
Toilet. Oh, a big shout out to everyone who came out to support the girls.
Yep.
Yeah. Pro footballers, Gor Mahia footballers who are there.
Walikuwa wamejaa. Niliona mapicha to support the girls.
Like we love sisi tukipenda tumependa.
Ni kweli niliona.
Like if we love our team, kuna team ilikuwa nini but sitaongea vibaya. If we love our team, like tunaenda like si wote tuko, yeah, all the footballers wenye walikuwa huko kina Were, Tyson wa KCB or Tyron wa KCB.
Walikuwa wengi, Musa Masika, Bryson,
Tulikuwa Musa, Mulu, Gor Mahia nayo ni wote.
mpaka kina Ondimo.
Hadi captain.
Niliona Ondimo alikuwa na harasi hapo nje ya stadium. Tyrone akiambiwa, ukipewa chance, perform, perform.
Wachana na kina Olunga wewe.
Ameshaenda.
Aya, Were naye alipewa hesabu za date 2.
Alikuwa anaambiwa na Kiluya, nifungie, alafu anaambiwa, si unigonge hawa Gor Mahia, yani. Sasa mi nilikuwa napigiwa simu kwa stadium, uko wapi, umekaa side gani? Niko like, mi niko job. So ukam, hapana.
Wanaona tu nikipita bila kusali. By the way, nilikuwa busy doing nothing. Hiyo siku nilikuwa tu napita hivi na mawao. Mimi nakula tu wao.
Mawawa za bri.
Wao zetu za Briske udem.
Oh, pole.
Ni wao zetu. Ni venye hukuwa zilikuwa zile bwakla.
I'm sorry. Unajua leo nimesema sitaki tupige story mob na umeshaanza ku wacha ujinga.
Alafu staki story mob, staki Bajo. Anyways, my highlight of the game, Corazon. We have a good play in Corazon.
Corazon Kwamboka.
One, we didn't take our chances first of all. Like, Aquino, Kwamboka ni wewe.
Corazon Aquino. Unajua nimefikiria Kwamboka ni nani? Corazon Kwamboka.
But alikuwa mboka mbaya. Hiyo day, alikuwa job.
Acha niachane na huyu kijana juu tutasumbuana na yeye.
Yeah, so, striking yetu kidogo tricks, man. I didn't understand why ni Gentrix Shikangwa. Top scorer pale Simba SC Women.
Niliona mtu alicompute akasema si top scorer, she's the second highest goal scorer, but she's still among the,
What? Bro, she banks hat-tricks for fun
that's true.
in that team.
Yeah.
Like, sijui, and it's not the first time Beldine is doing this.
Yeah.
The game versus Botswana alifanya the same thing. Sisemi nani si poa, yeah, ako Besiktas, Shilwatso ako Besiktas, yes. But honestly, we have like a more lethal striker than
Done.
her. So najua maybe tunape Beldine pressure, blah, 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 blah. But mimi kama fan, I hope like nitakuja grao for a win juu tuko home. Juu honestly, Tunisia weren't that like hawakuwa like good, isipokuwa dem fulani alikuwa nywele ya kukurea. Alikuwa anapeleka Wambo mbio. Ana block ball wangu ati wango. Wambo amejaribu kuchenga. Big shout out to Elizabeth Wambui by the way.
Yeah.
Amechenga, amemtoka ndo huyo tena nyuma yake. Na striker wao anaitwa Sabrina. Sabrina, big shout out.
Yeah.
Yeah. So sidhani kuna vitu mingi nafaa ku highlight. Hopefully tutaona On Wednesday. Nimeona game imeshiftiwa to Wednesday 4 p.m. East African time huko Tunisia. Hopefully we get a result ndo to progress to the other stage of the WAFCON qualifiers.
Yeah. For me, things I saw, first of all, the first big chance, in my opinion, that was created ilikuwa ya Lavender Akinyi. In the beginning of the game, I thought that was a very good opportunity. And the fact that she wasn't afraid to shoot outside the box and vitu kama hizo. I honestly, I've said this before on the podcast, but I really love risk takers. Hapo lazima ningeenda hapo leo. Kuna love na kuna risk.
Pole pole.
Nasema, I love risk takers.
Risk takers.
I love risk takers very much, and I think that was kama there would have been another Harambee Starlets player when Lavender shot that shot yenye goalkeeper aligonga ikabounce chini wakaishika tena. If there was someone pressing hapo mbele, I believe that would have been a goal. So I thought that was a very good chance. So with karibu niseme Sharks, with Harambee Starlets, the thing is the chances were there, the chances were created. Finishing yetu ndio ilikuwa to just very off. I remember there was this opportunity yenye Corazon Aquino alipata from Dogo.
Hey, a big shout out. Oh my God.
Mwana.
What a player.
Mwana, mwana.
What a player.
Dogo is very good actually.
Ningesema akuje Gor Mahia, but Gor Mahia Queens tuko tunapanda very soon.
Mko down. Hiyo si ligi yake surely.
Si tunapanda KPL akikuja kuretire.
Ai. No, or maybe useme retirement. Lakini hiyo ni kaa kumdisrespect surely.
Z.
She's bigger than Kenya.
Najua but haikuja kuretire. Sawa, Wanyama Mugubi akaambiwa aende AFC aretire huko. Juu hajaretire bado. Hiyo itakuwa kumdisrespect.
Sawa basi. Ni juu umeongeza retirement. Before that haukuwa umeweka retirement.
Mwana Halima, njoo Gor Mahia.
Yeah. So Dogo is also a very good player when it comes to creating chances. I thought hata hiyo chance ya Corazon was actually another good chance. So I thought, as I was saying, when it comes to creating of chances, we were very good. Our finishing was just off. And just to echo what people have been saying on the internet, because this has been a discussion, watu wamekuwa wakisema, oh, there was a problem because ati oh, Coach Beldine sijui ako na beef because Gentrix alikataa kwenda Police, akaenda Simba, blah, blah, blah.
Wow.
So I don't know.
Walai.
I don't know any of that. If that is true, that is alleged things that people are saying on the internet. But I think sometimes, if that is true, I think it's very sad that someone would risk the chance of their country going big places because they had a misunderstanding with the player.
But we've seen that before.
Which, yeah, I just wanted to say that right now. It's not at it's only to Coach Beldine. We've seen that even in the league. Coach akona beef na wewe, and we know you are the best player on that team.
We ziko wewe.
Zote ni allegedly.
Allegedly.
We. Mtu asiniquote hapo aende kusema oh nini.
Usishike.
This is allegedly the things that people have been saying. But on this case, I'm saying is we see coaches all the time, people asking, mbona your best players on the bench? Kama kuna misunderstandings, you guys have to put it aside.
Kiongea kuhusu misunderstanding karibu ni jam, but
This is someone else, their performance was very good. In my opinion, I would say there's this girl called Elizabeth Mideva. I think her work rate is very good. I've seen most of the chances zenye zilikuwa created, she was involved somewhere. And also there's this girl, but can I say girl? Lady. And say lady.
lady.
Lady seems more respectable. Janet Mumo.
Oh my God. Bro, on her debut. Like that's her first, like bro.
Class performance. Class performance, man. And to think that those...
Bri alikuwa na shout, Kamama! Toa ball! Hey.
Hey, itabidi tuache kunini kumimic Bri sasa anaweza jump siku moja.
Ai.
But I think for you to be so young and for you to also show such Such expertise, someone would think you have been playing football for like 20 years of experience.
Bado.
So the poise,
Niko na swali. Timu yako ya KWPL ni gani?
Sija decide.
Janet Mumo ni wa timu yangu.
Walai.
Eh.
Okay. Nani recruit.
Kibera Women Soccer, usishike.
Mimi, I've always said my biggest problem with being able to attend these games is that they're usually very early in the morning and I've just had a very long day at work, and yeah, I struggle waking up very early, and weekends are my only days off because,
Enda tu Vihiga. And you are not a morning person. Going out. Si useme tu.
let me say, off. And the convenient thing with KPL is that the games are usually in the evening, so I can sleep up to like midday in Dandora. That's very convenient for me. I think one of the biggest blessings was for KPL kupelekwa Dandora. The most convenient thing for me, it's very easily accessible. So for Harambee Starlets, all the best. I hope with this game, the second leg will be able to at least score and win. Because hata mi nikiangalia Tunisia, see, people always hear about North African countries and then they think, oh, we are going to get whooped and nini, and then they come and you're like, it wasn't that bad. So yeah, looking at Tunisia, we could have easily beaten them. Easily. So I hope we learn from the mistakes that we made in that Harambee Starlets game and we improve.
One thing I love about Tunisia is that they acknowledged me as an international photographer.
Acha nikwambie, acha niwapee emotion.
Oh my God.
Sheng katikati ya usiku tu ananitumia tu, naona tu screenshot, screenshot. Nashangaa, Allah, Allah, what is going on? Kufungua screenshot, player wa Tunisia ako inbox, hata sijui wenye alipata namba ya Sheng, ati please send me my pictures, please send me.
Mkipeana namba yangu semeni hata.
Hey, karibu Sheng achukue hiyo screenshot aende apost kwa BoxtoBox. Please send me. I was the one wearing jersey number dash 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 for Tunisia. I had you have my pictures. Sheng anaanza Allah, Allah.
Na mimi nilikuwa nakula wao wa huko hivyo juu huko after warm up.
Na saa hiyo hata nisiseme kenye mlimfanyia, but yeah, congratulations.
Anyways.
I'm very, very, very proud of you.
We uogopi.
We ni mkali, by the way. Ka sijai kushow.
Usishike. Usishike.
Sina kushow ingi, we ni mkali. The fact that you are even getting recognized by outside players who are like, oh, I'm sure. But what I'm feeling like, it's probably you took a picture of one Tunisian player, posted it, and then mmoja akaenda kuuliza, huyu ni nani alipiga hii picha?
By the way, ama walipitia Insta stories juu mimi ndo hiyo siku mimi ndo nilikuwa dereva wa Insta stories za BoxtoBox. Na hiyo kazi ni ngumu.
Ya kupost picha.
Naambia George, si ushike hapa leo ni siku ananipea tu. Bro, naeka na sao sijatag kina Makumi, sijatag Samiro, narudi na tag tena.
Unarudi.
Bro, niliachana na hiyo simu by the way. But mimi pilipili
Say WhatsApp group.
Sina wakali mbaya mbovu. Anyways.
So you're doing an incredible job.
Wacha hivyo. Sijui nitamlipa aje producer. Amejificha huko.
Wamuhoroni.
Ni venye tu siwezi sema Moroni warudi kwa ligi juu hawawezi.
Kabuya.
But he's a good man, he'll go to heaven. Picha kali, video kali.
It's okay. Yeah. So yeah, that's what's up. My prediction is Kenya 3-1. Unaona ngapi?
Mimi Harambee 2-0. Staga, my winger.
Your winger.
My winger must score.
Acha niokote bairo hapa.
Wambo must score.
Sawa.
Yeah.
Unadhani watacope na nini?
Na?
European conditions.
Ai.
European conditions?
That's what the coach said.
We are Kenyans. Sisi ni wanoma.
Ati European conditions?
Juu ni Tunisia.
Kwani Tunisia yuko Afrika?
Iko, but conditions ni za huko juu. Ni za Northern Africa. Na tuko East Africa.
Kwa nini tu asiseme Tunisian condition? Why European? It's not a European country.
I know. Unataka tuseme African conditions? No.
Okay, see African conditions because most people generalize African conditions as hot, like the sub-Saharan desert, whatever.
North African.
Okay, but do you think then?
But European, kuna snow huko?
No, the coach said most of his players play in Europe.
Alafu nini wanatushtua na?
Yeah. In New Zealand,
In colder,
Okay, so what has that got to do with conditions?
wapi?
because it's colder in Tunisia than here.
Oh, it's colder. Angesema tu it's cold condition.
Like Tunisia, Manchester Twins, hivyo.
Okay, I'm sorry.
Eh? Oh,
Oh, esteemed journalist of the year.
our local Kisii pundit. Our local Nyambegea. Our local SHABANA fan
From Nyabari Church.
from nilisahau hiyo jina.
Mtu wa kupenda matoke, mandizi. Ati Nyabisiorogo. What?
Kwani kwa kina Biko.
Shout out Kinan Nyata.
Kina Nyata.
Ali interview coach.
Tunisian. Hadi wanaongea kila French. Ki French.
Lakini nitarudi kusoma French tena.
Mi muy bien. Nataka kuanza kusoma.
Muy bien si nini. Hiyo si French.
Whatever man.
But bien is French.
Por favor.
Por favor is still not French.
Najua si nimefuatanisha na muy bien.
That is Italian.
Hiyo ni Spanish.
That is Italian.
Ni Spanish.
Por favor.
Motonya. Por favor.
Achana na Montonya wewe. Achana na hizo.
Chude genje. Chude nini? Chude genje.
Sema vitu umezoea. Ni sawa. Yeah, so we go straight to the first game that we're going to talk about. Posta Rangers versus Mara Sugar.
Sijui niseme. Sijui.
Acha nirudie tena. Posta Rangers versus Mara Sugar, which ended 1-1.
And our prediction was Mara watapigwa mara ingine, which was not to be.
Yeah. But can I, like, I'm so perplexed by Mara, the fact that they still haven't signed that coach.
Because
Like, wanataka, if they still trust the assistant, see, they just give him the job.
oh, nani it no, it was like nani si kufutwa, alikuwa amefutwa kwanza.
Midenyo.
He was aliambiwa akae kando kidogo, but imeconfirmiwa last week kama hii wiki that is done, ameshatolewa job. I saw it on Tears page.
Okay. So, but yeah, onto that game, we start off by Noah. I think that was a great chance that was missed. I feel like the problem was the first touch, which is like so funny because in the same week we've seen people have very good first touches and then not finish off the way they're supposed to. But Noah had a not very good first touch, but still managed somehow to save and redeem himself, but still did not get the goal. So, which was weird for me. And then, pale vile mi sijui nini Mara walifanyia Posta. Shami na Felix wanaenda hapo mbele wanaanza kugongana wakitan nini wanatafuta ball. Ilikuwa inakaa drama. Like it literally looked like it was picked from a soap opera.
Kama Findio
You're like, this is very confusing.
Oluoch anataka kuongezea tally ya mabao zake.
Na Oluoch amejama, anataka tu kufunga kila amefunga Gor, amefunga Sharks mbili.
Sisi kwanza alifunga akajaribu kufanya stingo, Mija akamwambia 90 plus 8.
Au ile yenye Omija alijiredeem. But wow. Wow. But yeah, that was very, very, very weird.
Shami Mwinyi Kibwana.
Ilikuwa for that confusion that was happening was a corner by Curtis Wekesa. And of late, we've been really hearing about Curtis Wekesa. Kila nini commentator anashinda akiongelea kuhusu Curtis Wekesa. So yeah, that was a very good corner by him. Then Raila alisema acha nifungue bank. Akasema acha ni redeem hii jina. Ule mwingine alishindwa AU lakini mimi sitashindwa kufunga.
Hey, you had to go there.
Congratulations Raila wa Mara Sugar.
Jo bado si tumejam.
Kuku wewe.
Juu ya AU. Sasa pia
Na
Kuku wewe.
producer amejam juu nimesema si alishindwa. It's not like I'm saying something nini.
Kuku wewe.
najua sisi kama serikali
Si jam ala ni ukimaliza uprestige.
Kuku wewe.
A very bad joke.
Yeah.
But AFC watailipia Sunday.
Wow. Nilisikia ni mazishi yao.
Z itabidi watuambie kwa nini tulishindwa na Djibouti.
Wako na mazishi mbili. Djibouti.
Why? Of all the people.
Yeah. And something else.
Makumi, nimeona kitu umefanya hapo. Nimesikia kitu umefanya hapo.
Thank you. So both goals for Posta and Mara Sugar were set pieces. Oh God, you have been hearing my prayers. People in the KPL are practicing easy set pieces. So yes, nilikuwa naenda acha nisise. So yeah, another thing we saw with Frederick also had a very good chance in the dying minutes, but alishindwa kufunga to at least put the team 2-1 ahead. Also, someone else I have to give a shout out to is Oliver Maloba. Huyo kijana ni waya. If we haven't been saying it enough, I want to reiterate. Ama ni retaliate.
Naitwa Ras Maloba, Malobi Maloba.
Oliver Maloba, you are who you think you are. Because ilikuwa inakaa ile highlight ya Nkaramisi, Nkaramisi, Nkaramisi. Ali dribble.
Na hii season watu wako like bro, kila timu iko na mtu wako job.
Finishing tu ndio ilikuwa mbaya. Facts.
Hey.
And I think for Posta, Posta wako na watu kadhaa.
Guy, Sha
Maloba, Shami, Felix, Crucial, yeah, Wasambo.
Crucial. Oh my God.
They,
Kwanza Crucial bro. Hii season like
yeah, and get well soon, by the way. Na Amos pia. Get well soon, guys.
I've got a proper discovery. Like Crucial ni one of the best midfielders kwa hii ligi. Isipokuwa hizi injuries walai. Nilikuwa napitia highlights za last season like on a serious note. Na bro yake akimfuata, Sharks mko na talent.
Yeah. Lakini Wasambo hachezi mid.
Najua akifuata line ya kuwa proper ballers.
Lakini Wasambo ni mkali pia.
Like Wasambo ni wakali.
Yeah.
But he's one of the best we have for sure.
That's true.
Yeah.
That's true. Yeah, so shout out to the 4 or 5 of them. Oliver Maloba, shout out to you.
And coach
Shami Mwinyi Kibwana, shout out to you. Felix Oluoch, shout out to you. Wasambo Crucial, shout out to you.
Pamzo
Oh my God, that might be my... He's crawling slowly to become one of my favorite coaches because
Gor Mahia legend.
Pamzo has transformed Posta Rangers. Oh my God, this is not the same team that we are so used to. Posta looks so good with the attacking. Na wamekuwa wakitrain. Wamekuwa wakitrain.
Na imagine hawana Kalwes.
Imagine, it would have been a very different case. But ni sawa, ni sawa. Mara, pull up your socks, man.
Tawaambia mara ngapi?
Pull up your socks. But Raila at least. Raila anawasaidia. Raila Agwambo, Tibi, Tibi.
Christopher.
Yeah, so, yes. We, utaacha kuleta ma feelings kwa podcast. Tafadhali. The other game we head on very fast is Ulinzi Stars versus Kariobangi Sharks. Yet another draw for Kariobangi Sharks, which ended 0-0.
Si useme 12th draw wewe ni nini wewe? Sema 12th draw makumi.
See, 13th.
Eh?
Achani. Sisi mashabiki ndio tunaumia. For real.
Si ni 12? Ya Posta ndio ilikuwa ya 11.
12. 12, 12, 12. Oh, yeah, by the way, ni ukweli.
Hii ni maajabu.
It's the 12th draw. We have the highest draws in the league. Mwenye wametukaribia ni Bidco, wako na 10 na Ulinzi Stars.
Draw ziko karibu kufikia points.
Hapana, ziko mbali sana.
Ziko mbali?
Almost double.
For real?
Actually ni double.
Mko na 24 points.
So kuna watu wako na 41. The audacity. The audacity. But yeah, for this game, first of all, I would like to give two amazing shout-outs to Rix and Sebastian Wekesa.
We have continuously spoken of how good Rix is, and every single game he proves us right.
Rix Omondi.
Shout out Rix, you are top tier. And this is a special message to Sebastian Wekesa. If you ever see this, you are who you think you are. You are him.
Sintamtumia tu ati if you ever see this.
Mtumie, nimwambia. You are who you think you are and you are also him. Change your name to him. Kwa hapa nyuma imeandikwa 30 him. Hivyo tu. Yeah. Because the amount of saves, kwanza there was a double save Wekesa made. Tungeona giza sisi. Alafu mimi sijui Karani. Sijui tupige magoti.
Karani ni wanani?
Karani had kwanza kuna one on one. Alikuwa na Wekesa.
Bro, akona mchezo sana.
Sijui walikuwa nataka wapewe penalty.
Game ya Kakamega Homeboys, the same thing bro.
He was missing in action. No, I feel like maybe his game hasn't just reached. There's something that hasn't clicked. Probably because it's not that the chances aren't there. I remember in the same game there was Mushiri. Kuna chance alipata akiwa peke yake. Actually, two defenders were coming for Mushiri and he was able to bypass them. Then made a very good cross to Karani. Oh my God.
Enyewe tunaenda Super Sport. Umesema bypass?
Kwani unafanyanga nikae ni kama nakuanga bongolala, nikasiongeangi English, wacha ufala.
Bongo lala. Jokes, jokes.
And Karani wasn't able to complete. I think those two good chances. The first one in the first minutes of the game that ilikuwa hiyo one on one yenye Wekesa yeye mwenyewe ndo alitoka nje, wakakuja wakanini and ndio wakaanguka chini, ndio sijui they were asking for a penalty, which wasn't a penalty. Thank God it wasn't given. So you look at that, you're like, hey, Karani. But I can't really fault him because we've seen the same with Ali Salum. Chances zinacreatiwa hadi Siololo. Same thing. But yeah. I hope whatever funk he's in,
Inda.
he's able to get out of it because he needs to start scoring soon or things will just go downhill.
Hey, and guess who was the captain for Ulinzi? Ndovu ni kuu.
Siku zote. Itabidi wanijue.
Birgen, Brian.
Ndovu.
Brian.
Uncle Wama Snacks. Brian Birgen mwenyewe.
Uncle wa Mawawa.
Yeah. So also someone else I have to shout out for is Zablon Kutela. So he's growing on me. He's growing on me pole pole. Guy. His runs, hey, on those wings, fire.
You are winger.
Fire, mama.
You are winger.
Winger. Vibaya sana. There was a chance, good cross yenye alipea, I think alipea Ali Salum. Rix akafanya clearance. And acha nikuambie, kuna bao ingine hapo Salum angeshika. Ilikuwa hivi. Sijui nikuelezeaje, si unajua, si uliiona? Ra! Alikuwa afunge na kisigino. That's how good Ali Salum is. And speaking of that, congratulations on the brace in the Mozzart card.
Cup.
Cat. Mozzart Cat bet. In the Mozzart Bet Cup, which, yeah. Acha kwanza tumalize.
Mozzart Cup.
Acha nimalize. Kuna ingine. Is there something else I wanted to highlight? Okay, yeah. So Kutela was amazing. Ali Salum, he got two amazing chances. He wasn't able to score, but at least we could see there
Mumponye Bwire haraka haraka bwana.
was a fighting chance. Samunya amka. Mtu wa Nakuru. Hebu amka. Unalala.
Kwa sawa.
Unafanya nini? Unalala.
Hamkumfunga.
Lakini ni sawa tu kumfunga, but history ya mimi pia Javan kukaa bench hata kama ni super sub.
Injury. Alikuwa na recover.
Javan Omondi upone haraka.
Our time is coming.
Javan Omondi. Haya, also Telena.
Our time is coming.
Telena is also a very good player for Ulinzi.
Is the goat.
Ulinzi have some very good prospects.
Under 20 nayo tunakula vizuri. Ooh.
Yeah. Na pia Leshan.
Telena, Javan, Ranzel.
Leshan najua yuko kwa hiyo nini. I'm just saying players wa Ulinzi.
Leshan the same. So yeah. Now, I just want to highlight the Mozzart Bet Cup, which ended 6-0 to Kariobangi Sharks against Spitfire. 2 goals for Ali Salum, 2 goals for Siololo, 1 goal for Price Musebe, and 1 goal for Leon Levite.
Leon Levi.
Man of the match, one and only Byron Ngolo Kante Tieno.
Ngolo Otieno.
Best CDM in the league. Fight me if you can. Hi guys, ni Ngolima na unawatch Tao Ndani. Ngolima Farouk. That's my guy. I'm very proud, very proud mama. Yeah. I am so proud of Ngolo. Oh my God.
Ile siku atatoka Sharks.
But yeah. Mtanipea 3 days off nilie. Because I know that day might be coming. I hope not.
And I pray it comes very soon.
Itaniuma, but yeah. He's meant for greatness, but it's okay. Ali Salum, congratulations.
Unataka kusema aje?
Si ndio? And pia anafaa ende majuu. Ende kwa Real Madrid. Ende Spain. Yeah, so Ali Salum, congratulations on the brace. I think those 2 goals were splendid. Alikuwa anakata, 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 anashika ball, ana dribble.
Watu wa Div 1.
Ni sawa. Hata wali karibu wachapwe na timu ya Div 1, mi hata sitaki kuongea story. Hizo story. So kama ni Div 1 ama nini, heri sisi tulifunga 6.
Sasa na watu wako juu yenyu walienda mapena na uko kwa kesi yetu.
Si wewe ndio unaongea vibaya ati Div 1 ni kama nyinyi mlikuwa mnacheza against another KPL team.
Mi sijaongea vibaya. Na sijakata.
Si wewe ndio umesema? Ama hujasema na timu ya Div 1 na Kenyorori.
Nimesema zi.
Wallahi umesema na Kenyorori na timu ya Div 1.
Watu wanashindangu huyu dem. Dem anakaa dem sijui, alafu anaweka kikuu katikati ya sentence. Ya kinyonyonyi.
Si ndio umonge na Kenyorori. Wenye hawaelewi,
Kenyorori ni acha niwaonyeshe kwa sura. Ni hiyo.
like timu ya Div 1 hivyo.
Hiyo.
But yeah. The next game, and also sio Lolo. I hope hizi goals mtazileta kwa ligi. Niliwaambia, nikawakotia, nikawaambia.
That is what I was saying.
Sasa tuache kupeleka hizo ubao moja. I want to see the same thing kwa ligi.
Ama mi nataka mshinde Mozzart Bet.
Walai, twende Confederate. Okay.
Kama mko na fair.
Nakwambia naweza panda ndege hadi huko.
Kama mko na fair. We najua uko nayo. Wao sijui kaa iko. But nyi naweza taka mshinde. Nataka kuona Ngolo akipigana na watu huko Egypt mateke.
Ngolo anaweza manmark mtu mpaka akienda home.
Naweza taka kuona Andreas Ball kwa TV.
Anampata.
Super Sport.
Siku hizi venye Andreas tu achezi na nini, hiyo kitu inaniuma. Naona tu.
Wacha our time is coming.
Ni sawa, ni sawa. And then the other game we have to speak on is AFC Leopards versus Sofapaka, which also ended in a barren draw. Ondimo, uchague kama unataka kufunga ama hutaki kufunga, surely. Ondimo had so many chances in that game and still. Na by the way, kwani hakuna mtu nimeona, sijasikia hata, oh, kulikuwa na rumors za Ondimo anaenda timu ingine.
Za Sabana.
Shabana mkaachilia Ondimo surely.
Wacha wa collect get revenue ingine tu moja wamuendee Sofapaka.
Watamuafford. Yeah, but yeah, that game AFC Leopards were off because Sofapaka looked like the better team.
Bro, oh my God, Delvin, Wayne Delvin, number 88. What a oh my God. What a baller.
Fantastic ball.
Na hiyo number 88, ni kama hata mimi nitaandika hii jezi yangu hiyo.
Nimekwambia eka picha ukaniambia ni fala.
Picha niweke bajaji hapa nyuma mimi.
Ni sawa. Si unaweka mwenye wewe unataka.
Ka zi.
Ukitaka tu kuplasta picha ya Rooney kwa mgongo mzima, ni sawa. Ukitaka kumix na Umija, Sili, nini hivyo.
Yake tunaweka za Kinomija tunaweka kwa frame. Tunaweka kwa nini ya makumbusho. Tukishinda ligi tena.
The Wall of Fame.
Hivyo, hivyo, hivyo.
Nakuanga Wall of Fame ama Fame of All.
Sasa unaona.
Wall of
You are so
Nitango wall of what? Juu sound kama ni Wall of Fame.
Hall of Fame.
hall ni Hall of Fame.
Inakuanga wewe? Eh? Oh, Hall of Fame. Ah. Hall of Fame. Najaribu kufikiria kwa nini it doesn't sound right. But ni sawa.
Yeah.
But ni sawa.
Captain Byron Ochieng.
So, tebu talk me through it because ulinipigia ukirant huko pia wewe.
Mi sikuwa na rant, nilikuwa disappointed juu ya vile like hii team, bro, mko na all the like kila kitu iko kwa hiyo bench. Mi naiona hivi kwa lineup, nimekaa tu kwa lineup hivi naiona hivi.
Yeah.
Bro, uko na Triple K kwa bench, uko na Miheso, aya, umeingiza Alushula, uko na Semo hivi yako sawa, umeingiza Shula, uko na Semo hivi nyingine, mbona ulete Bandi katikati?
Shule alicheza aje by the way? Ah.
Hata ni sawa, hata kaa ni hapo tu katikati, mwekee tu mtu mwingine ako precisive, si ako na Madada mbele yake? Juu ka first half Oundo alikuwa amelemewa tu na hiyo mid, juu like ako peke yake, juu Oundo adefend, Madada hawezi cheza 8 na 10 at the same time.
Yeah.
It's very, bro, he's still young, it's very I know he did this by the way. Hiyo game hadi alikuwa na tackle of all, like anafanya kila kitu kwa hiyo game, he's defending, he's doing everything, anaendea ball huko nyuma. Bro, hiyo game wangeleta tu mseka Kimani ama Miheso kwa hiyo mid, anaokolea Oundo na Madada.
Yeah.
Sorry, I guess AFC would have come out with something. Sidhani, sisemi walipigwa. It's one point, but like ini part of the season which is very crucial for teams like AFC, juu sahi wako number 4, like 2 points behind, I guess, Gor.
Yeah. Okay.
So like walikuwa wanafaa wawini game, I guess wapande juu ya Gor ama washikanie points. So mi nadhani coach aligamble, like aligamble na options zake kwa hii game, which was tricks kidogo kuangalia. Their next game was like derby, their next main game ba Mozzart Cup was the derby or is the derby.
Ni derby, yeah.
So like spirits zinafaa kuwa high kwa hii squad tukienda kwa derby. I hope nani alipata knock akatoka, Aguero. I hope he's okay. Wero was not on the bench too. I hope he's still okay too. Nani alicheza ule defender wao ule mrefu anaitwa Peter? Anaitwa nani
No, Maker ni anachezanga huko mbele.
huyu mwingine anaitwa?
Striker mwenye alifunga.
Si ni huyo defender bado
Hapana, Maker.
kidogo tu, karibu niandike AFC.
No, I'm a little bit confused. AFC Leopards. He ha. Sofa, sofa, sofa.
Ni Leopards tu, tuangalia kwa Leopards. Anaitwa
Oh, ni Peter. Peter Mabok.
Maboku huyo. Yeah, so
Yeah.
Oundo was very decent kwa hiyo mid. He did a very good job. Mimi ningeulizwa ningeanzisha ama hata kusub juu Maxwell alikaa kwa hiyo game sana. They walisub Omune before Maxwell. That's how tactically me thinks that's how tactically of the coach was.
Yeah.
Yeah. Juu one, kama mnataka kupiga wase ni wase wafupi, mshinde hizi aerial battle kwanza. Hizo ball zieku huko ndani, sema weke hizo ball huko ndani. Juu aliweka Lokale, Omune, Lokale, huyo Peter Maboku huyo, Ken wakiwa ndani hiyo box wanaleta hiyo aerial threat. But sikuiona for sure hiyo day sikuiona.
Yeah, so first of all, playing players out of position when you have players who should be playing in that position is unexplainable.
Bro, Masaba was on the bench.
I have So yeah, You have good wingers. You have,
Beja alicome on, he wasn't that productive.
yeah.
Kusema tu ukweli, I think Masaba would have done like a better job.
I don't understand why Masaba is always overlooked, but when he's in the game, you can see the difference that he makes to the team. In this podcast, you guys know we love Kelly very much. He's our star boy. But even the commentator mwenyewe alisema Kelly amechoka. Because I remember, I can't, I think it was Ondimo who didn't get the goal. But Kelly ndo alinyang'anywa ball. And you could obviously see this wasn't his game. We've seen Kelly perform very well, give us good stats in the game. So you're looking at that, you're like, hey, more should have been done for AFC Leopards. For so far, Ondimo, top notch, Wayne, the same. Baron, captain. Captain Baron also puts up very, very good performances for so far. So I'm just thinking, so far also a very good. The fact that they've been out of the relegation zone for a while.
Wako salama.
Wako poa, wako poa sana. So yeah.
Wanaipaka sana.
Yes, but all the best to them. Nimeisikia. Sofapaka wameipaka, but it's okay. I hope probably alikuwa na rest wakina Masaba wacheze derby. I hope that's the case, honestly.
It's the hope that kills.
Because mimi sitaki, acha nikwambie, in as much as I don't support either of the team, I don't want to go and watch, yeah.
Huko tutawaua eh. Oh.
I don't want to go and watch the game and feel like this is a lesser team. I want to watch a derby where you give it your all, you know? So, yes. The next game we head on to is Kakamega Homeboys versus Murang'a Seals, which ended 3-1 to Kakamega Homeboys. 3 goals. Moses Shuma with a brace and Majak with 1 goal.
Ali Salum.
Also, awe, usimpe pressure. Usimpe kijana pressure. Kakamega Homeboys extend their unbeaten run at home to 12 games. So, shout out to Kakamega Homeboys. You guys are no longer the draw merchants. Kariobangi Sharks are the new draw merchants.
Mnikamatie police.
Sasa, I don't understand what is going on at Murang'a Seals, honestly.
Wamunyoro FC.
It feels like something is so off. Something is so off with that team. I cannot even.
And God is the greatest.
Yeah, so Shuma, hey, Shuma anakujia nini ya
Ya Rayo.
Ryan Wesley A. Ogam.
Ogam ndo atakuwa top scorer. He's my boy.
Lakini pia yeye amekaa sana bila kufunga.
Alifunga weekend.
Si kwa ligi.
Si ni Mozart. Si za Salum umeshabikia. Acha nishabikie za Ogam.
Kwani sasa mi sina shida ukishabikia, we shabikia.
Wacha nishabikie za alifunga moja though. Na wakashinda 2-1.
Ni sawa. Na si tulishinda 6-0.
Congratulations.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Akina tafuta hiyo game na whatever. But also in that game, Moses Shuma was man of the match, which is very well deserved for someone.
Lucas Maina scored, by the way, guys. Choir master. A big shout out.
A big shout out to him, man. Yes. So there was no highlights for that game, honestly. Tulikuwa tu tunaangalia results and everything. But thank you to Kakamega Homeboys who did their work. I hope that at least wangekuwa na team yenye inachukua videos, in as much as Azam is not showing your games, at least mkuwe na highlights. We saw that with Ulinzi venye walikuwa wameenda Murang'a Seals. Ulinzi were playing Murang'a Seals.
Ya Silks ilikuwa though. Ni venye makosa ni yangu.
Au kunitumia.
Makosa ni yangu.
So yeah.
Nilikuwa nasherehekea bao ya Austin nikasahau.
It's okay. But yes, the other game we go to is KCB versus Bandari, which ended 1-0 to KCB. Man of the match your game alikuwa Boniface Munyasa. Lion of the match.
Jagol.
Kwanza wao waitangi man of the match, ni lion of the match.
Jagol.
Yeah.
Former Murang'a Seals goal.
Well,
We dunga, unaogopa kudunga? Fonga. Former Murang'a Seals goalkeeper Boniface Munyasa.
inject it. This is his third clean sheet for the game.
KCB.
Yeah, for KCB, I mean. Wakutuwekea nani alifunga bao? I hope you know who. Unajua? Okay, walituwekea man of the match, lion of the match ilikuwa Boniface Munyasa because of the splendid saves that he made in that game. But they forgot to tell us who scored. But ni sawa, ni sawa, we move on regardless. So that game also did not have any highlights. So
Hiyo nayo sikusahau haikuwa.
haikukuwa. Then we move on to another beautiful game, Mathare FC versus Kenya Police, which ended 1-0 to Mathare. First loss for Ndaira Gije, Coach Ndaira Gije.
I told you guys, buy your stocks early.
Wow.
Nimerudi tena. In today's market of stocks exchange, player stock exchange, we are looking at the rising price of John Nyawir, former Gor Mahia player, now at Mathare siku zote.
Nyawir.
Guys, I told you 2 weeks ago, mnunue shares, mkasema tutanunua, tutawekeza.
Mathare siku zote.
I hope you did, because saa hii navuna. I'm smiling. Nafurahi sana. A big shout out to John Nyawir. What a cutback. Super sub.
Nyawir is amazing.
And what a celebration. Wakiwa na Kinyanjui.
Bao imetoka wapi? Imetoka We, sina lawyer.
Ay, Salim.
But for this game, first of all, Ange na Karani wako same WhatsApp group, wallahi.
Ange, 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 but. Ange wanawacha mchezo ange.
Angefunga.
Anafuata nini za Bendeka.
Hujashika?
Nimeshika.
Sawa sawa.
Nimeignore ndo ni make point yangu.
Alimiss so many chances. Eh.
Bro.
Wow. Wow. Nieke hiyo. Wow.
Unakumbuka the last time nilikwambia Gor tulipona ile midfield Sissoko hakuwa. He cooked.
Mngeona hiyo giza hiyo siku.
Bro, Loro hung his boot at halftime. That's how that, like hiyo game ilikuwa tricky hivyo.
Hiyo game ilikuwa. Hii.
Simiyu pass ball, bro. Mara ngapi?
Kwanza hiyo ya Bajaber, I was so angry.
Mbili na si moja. Bro, tumekaa na center hivi kwa line tunapiga picha. Naambia center, huyu jamaa ape Bajaber ball, Baja anaua. Chance ya kwanza akapiga nje. Ya pili hadi Bajaber amepiga hadi magoti walai. Ashindwa nini? Pass ball.
Akibajaber. Like, oh my God, that mi nilijam because I was like, he's open and it's not that ile story ati yenye unaweza sema ati mtu ako anaitisha ball. Like he clearly, unajua the craziest thing is Simiyu alimwangalia.
He was screaming for it.
Like he literally, okay, not alimwangalia ati hivi. He literally turned, saw him and still went for the ball.
Akikuja na ball,
Nasio Bajaber has so much space. The defenders had left him.
Bro, kila mtu hadi Rio mwenye alikuwa na man mark Bajaber ameenda huku.
Wale angefanya hivi, afanye hivi, afanye. Hey, Simiyu wacha man. You hata commentator alisema selfishness ya Simiyu because that was very selfish. That was very selfish. You have to think of the team.
Kando na Simiyu. My captain.
It's okay though.
Captain best.
Captain Cheche.
Hapana. Eli.
Asieche! That was also another good player.
Oh my God. Kuna ball alipiga. Jobu. Jobu alai, hey. Hiyo siku sijui Jobu alikuwa ameomba maombi gani.
Ile is so lethal hapo mbele kwa post.
Kuja Gor Eli.
You leave him unmarked na nini hivo hivo.
Tusaidiane na Austin. What a player.
Atapeana assist hapo.
What a player.
Atapeane bao.
Again, Rio. Ka kuna makosa KCB walifanya.
Ni kuachilia Rio. I know.
Najua
Especially looking at the last game, hata debut yake, he played very well.
bro, najua yeye wamesign kina Dise, kina Isogol, kina nani. It's okay.
But Isogol ataenda kwa defense.
But bro, but Rio is Rio.
Bise ataenda kwa defense.
Brian is Brian, bro.
And the fact that have they signed a defender?
Mansur.
Okay. Because Mabele still Mabele kwani unapona wen? Hanif Wesonga.
Je, venye natafuta hiyo jina kwa kichwa yangu.
Mabele. Ako na Bele.
Kaguru.
9 months.
Kaguru. Hapana, nimeona ni kama amerudi tizi.
Walai. Congratulations Hanif Wesonga.
And congratulations to Tyron Dani Olmo Kariuki. Pedri, niliona kakifanya hivi kwa introduction. Ni sawa. Wewe tutashikana tu.
Kuna ufala sana. Hey. And for kuna nani? Kevin Ouma. Hiyo inafaa kuwa zile highlights zenye mtu huweka like to their personal page. Kevin Ouma alitokwa ball. Naye ange badala amalizie ndio afunge, ingekuwa highlight ingine hapo kali. Imagine, shu, shu, venye nani? Venye Kennedy Odhiambo Owino alilalisha chini.
Kenu Dema na kubad more that yo ndimo
Hey, yeah, ilikuwa kali.
alikuruada.
Same thing happened to Kevin Ouma in that game. So I alitokwa ball vibaya. But otherwise, that was a good game. Mulu alikuwa na chance.
I hope mguu yetu iko sawa sasa Mulu.
Angefunga. Acha nikwambie, angefunga hii wiki yote ningekuwa naamka asubuhi na wapostia bao ya Mulu. Tuesday asubuhi bao ya Mulu. Wednesday bao Mulu's ball.
Mlisema naitwa Muluson.
Muluson.
Mnakuanga.
Siku zote. Si, unajua mimi nakuanga Erickson Mulu FC.
Mulus Ball FC.
Siku zote.
Sishike.
Don't touch. Mama. Yes,
But kipa wa Mathare alikuwa slope hiyo game. Oh my god, hata nikuponea tuliponea.
wangefunga.
Like alikuwa na moments zake like shake like mingi. Unajua kuna ile ya moja moja.
Yeah.
Like hapa alikuwa na mob like
But
which I wasn't happy with, but hey, hope team ya mtaani ya Githare. Sisi wenda wazimu tulishinda.
Wa mental hospital ni sawa. Producer.
Oh, na watu wa nini walikuwa wanateta?
Nani?
Watu wa polisi.
Kwa nini?
Kuhusu Quickmart, Alan Saint Maximum.
Kwa nini? Amedu?
Aliwaenjoy hiyo game. Wanasema quality yake kidogo.
Ah. Pair player tie.
Arnold Munene, do you listen?
Pair player tie.
Pair player nini? Thanks.
Yeah.
Lakini Isha, anaitwa Isharuru ama nani? David Isha huyo number 7.
Bedu. Tuseme word.
Ni mzito, like mzito as in ni bazu.
Oh.
Anaruka na ameunga hivi, akupika. Unaona venye mangulu, alafu sasa uongezee muscle le ingine moja. So wajua mangulu kufanya hivi unaenda kwa umeenda kwa barriers.
Ehe.
Huyo mkiruka hivi akufanya hivi, hiyo ball nayo uguze.
Ni hivyo.
Isharura, David Isharura, kitu kaa hiyo. Na wanaweza sign another striker I guess, police.
Na, ai. Hawajatosha.
Na Jesse Were ako bench. Na Clinton Kinanga amerudi. Top striker. Afande.
Na wako na Simiyu.
Utafanya utaona ni seti.
Ngoja. Wako na Simiyu, Kinanga, Were, hata Bajabera anaweza cheza striker.
Isharura.
Hey, toshekeni bana. Toshekeni, toshekeni. Yeah, there's something naangalia hapa. Alafu dakika tu moja.
Church.
Ni sawa, ni sawa.
Umepata? Thanks.
Sawa, next atakata hiyo part.
Sign language.
Ni sawa. Producer naomba unistatie na makofi. Kama kuna makofi. Ama hukupata makofi?
Asante. Usiiweke mbali sana, nataka niitumie tena. FC Talanta versus Nairobi City Stars, which ended 1-1. Haya, nipigie makofi tena. Gilbert Abala.
Hapana, hapana wewe, hapana.
Oh my God. Gilbert Abala. Sasa nimejirecruit kwa Gilbert Abala FC. Because nunua.
Tununue stocks ama tutulie? Alright.
Actually eka life savings. Mpaka savings za watoto. Ekea Gilbert Abala.
Okay.
Looking at this game, the fact that he's been every single game, we know that he starts for City Stars. And some days, yes, anaweza kakuwa ako missing ama nini. But in this game, he showed up and showed out. Because dribbling, like anatoka watu ball. Hapo mbele, Abala, anaitwaje? Etemesi, nani mwingine?
Okane akuwa. He's out for a bit. And Amon Bajaber leaving, but atarudi.
Nimesahau jina ya mtu mwingine. But hapo mbele, lethal, they are very lethal. I urge everyone who's going to play against Etemesi, not Etemesi, to play against City Stars, to be very aware of those players,
And their coach too.
obviously. But sasa unaona anaenda under 20 AFCON.
Because he's the goat.
Yeah, he's always the goat, but nani atabaki hapo akishikilia. But yeah.
Calm down. Calm down.
But wow. Gilbert Abala was so good in this game. Also, Vincent Ochieng alipata goal from Etemesi. And the fact that when unlike this game when we were talking about police and we were saying there was some selfishness in that game, in City Stars it was the total opposite. Abala alipata ball, akapasia Etemesi. Etemesi, Abala had a chance to intercept, get the ball and score, but still left it for Vincent, who scored a very... Like the combination play of those three of them was on point.
This is what the Nairobi City Stars assistant coach had to say about Gilbert Abala. I am back to replace Mohamed Bajaber, who recently joined
Kenya Police.
Kenya Police. Yeah? So anasukumwa a fit in shoes za Bajaber.
Okay.
Bajaber oh, coach alisema, assistant alisema, Abala has been in great form and with his youth on his side, I believe he will rise to the occasion and fill Bajaber's shoes. When a player leaves, it creates an opportunity for others to step up. We are confident that that is what will happen. Guess anavaa jezi number? Ken.
27.
Yeah. Tunafaa tucheze Chariots very soon. Nimemiss. Anyways, continue.
It's okay. It's okay. But yeah, so those players hapo mbele, please beware. Hata Vincent Ochieng is also. Nasikia wimbo ikiimba kwa masikio yangu.
Ni mimi naimba, tuendelee.
Sawa. Then, hey, Bernard Odhiambo had a very good chance for him to score a good header. It would have been top-notch, amazing. And then Emmanuel Osoro, finally.
Under 20.
Yeah, Emmanuel Osoro goal.
He will cook for us. Oh my God.
The biggest problem I saw with that was City Stars were not man marking, man. There were three defenders and none of them were able to stop Emmanuel Osoro from scoring.
Odada.
Like, hey, nini inaendelea?
Maxi.
Nini inaendelea? Like, three defenders and none of you could at least stop him. And it wasn't like at he was so far ahead or nini. They would have easily caught up with him and stopped him from scoring. But potato, potato, it is what it is. Msi ako na ufala, by the way. He's...
Si mimi nilikuwa na nini? Nimejifinya.
Nimejifinya. Hata mi naona.
Sinatafuta Abala kwenye alikuwa kitambo. Naona kaa nione IG yake. Of which sijapata, guys.
Odada Maxwell ataka kuanza. Atakuwa bench.
Lazima train na gel na team.
Si alipata injury?
Walai.
Alipatanga injury wakitrain. Yeah, so get well.
Na Kevin Juma.
Get well soon, Odada Maxwell. Kevin Juma alianza. And also, another big problem was no one was marking Fuchaka. No one was marking Fuchaka, who got a beautiful goal, but then it was ruled for offside, which he was. Yes, obviously he was offside. But the fact that they still made the same mistake of not marking him proves so much that we talked about this when City Stars conceded 5 goals. Their defense is very bad. They need to, yeah, they just let in bows every now and then.
Porous.
So, sianze kucheka cheka hapo. Sitaki hizi side jokes na nini.
2.
Si we na producer.
Mi niko serious.
But yeah, so
Producer acha mchezo.
City Stars need to fix their defense because their attack is on point. It's amazing. It's on point.
Wataua Edu.
Mukolo atatoka City Stars akiwa na marinkles na nini, akiwa na stress. Mwache kupea kijana stress. And finally, to the end of the podcast game,
Yeah!
Bidco versus Gor Mahia, which ended 0-0. Let's talk about it.
Sharif, take your chances, please. Guess si uambie jana tuliona some exciting like one exciting player mwenye anaweza kuwa player to watch for us.
Ooh, for Gor Mahia. Oh my God, acha hata niende niwaangalilie sahi.
Bro, I was so happy, man. Like, I haven't been happy in so many days. Nimekuwa na stress. But just seeing those two players, one is Tin, like one is Austin.
And okay, yeah, the player that Sheng is talking about is the new signing wa Gor Mahia, anaitwa Patrick Esombe. I think this second half of the season, this might have been your best signing.
Era Shobere ako juu.
That's true. Just watching from one game and the chances that he got.
Juu Kakamega Homeboys wamekataa kuachilia nani.
Ati, guy, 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 guy. Kwanza hiyo kitu imenijamisha. Hamtaki Ben Stanley acheze top tier football.
Amtaki ashinde ligi, waulize venye uliniuliza.
Hamtaki Ben Stanley ashinde ligi, asikie what it feels like ashike. Juu sioni nyinyi mkishinda ligi.
Naongea mbaya.
Lakini kusema kweli Kakamega wanakaa kushinda ligi.
Shuma kuja Gor.
But akiwo, ai, seriously Kakamega, wacha kijana enjoy.
Ni ngumu. Bro, hadi tushamtrainisha.
Akina venye tulikuwa tumefurahi hapo, tunasema, oh, tutaenda huko kushangilia Ben Stanley, Ben Stanley wa Gor Mahia. My God. And then we're just getting news that Kakamega, he was on loan. He was on loan. It's not like ati, mmenijamisha sana. But yeah.
Yaani mnauzia AFC na si hamtaki kutuuzia.
Sawa.
Yes, kidole.
We see you guys. But yeah, for this game, let's talk about Bidco. Kwanza, unajua umeingilia Mozzart, juu Patrick alicheza Mozzart, but hold your horses.
Ni like furaha haingeniacha nisiseme.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Rewind selector.
Go Pato.
Chiki, chiki, chiki. Turudi nyuma kwanza. Gor Mahia, I've always said your biggest problem is the midfield. And over time, I am proven right. Especially you guys lack an attacking midfielder.
Because he was injured.
And no, hapana, hapana, Sheng, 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 Sheng,
Simple. And because Kakamega Homeboys refused to Ben Stanley anaweza cheza 10.
Sheng, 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 Sheng.
Tezo. Tezo.
Relax. Hold your horses.
Karibu ni jam.
In my opinion, I think before you go to sijui look for another striker, sijui for nini, for nini, for nini, your first option would have always been signing another 10. Because God forbid, and I say God forbid, God forbid, times 100, Austin apate injury.
Which shindwe.
You guys are still going to suffer the same thing that you have been suffering.
And that's why Ben Stanley was brought in.
And yeah, But he's not.
Si unaona sasa. Makosa ni ya KKH.
But then mlikuwa mnaenda kusign tena mtu mwenye mko na ma legal issues. Mngeenda tu mtafute mtu ako free.
Sasa watu free ni watu hawajui ball Makumi, hata unajua hivyo. Nikwambie kaa nani? Sitaki kusema, utasema utaniita.
Ni nani huyo sahii akaitwa na Gor anaweza kataa kumake move? Na si ati hamna pesa, mko na pesa za Singida. So si ati mko na shida ya pesa. If you guys were to say we want this player, hamtampata.
Andreas.
Andres.
Ai, ni nini?
Andreas is bigger.
Pesa ya Singida sasa imepotea.
Andreas is bigger.
Pesa ya Singida sasa imepotea.
Hatuwezi achilia Andreas aende Gor.
Unaona sasa. Hivyo ndo kila mtu ana behave.
Hatuwezi achilia Andreas aende Gor.
Mkituwekelea pesa hakuna hapa. Yako katimu kanachongoa hadi coach Instagram.
Ati alikataa kulala kwa hizo hoteli. Kwani hoteli za Tanzania ziko aje? Hizi zenye ana jam. Aussems. Coach Aussems, but ni sawa.
Anyways.
And then the other big problem is, and this on me, I don't fault Sharif. I know, yes, he missed a brilliant chance that he got across from Enoch Morrison. Also, shout out to Enoch, which I also don't understand why Enoch didn't start.
Jet lag.
Ati jet lag, yeye alikuwa sawa. Imagine it's the fans who shouted for the coach kuingiza Morrison.
Yeah, because niliwaambia na nitawaambia tena. Our technical bench, our coach, they are all jokers. Makumi nimesema hiyo mara ngapi hapa?
Mara mia.
Nikaitwa hater.
Pole.
Naambiwa wangu, oh, bro, unless that jamaa huyo mwenye ako hapo, huyo second in command hapo aende home. Yes, tunaweza cheza vizuri, but unless he goes home, we'll always have problems every now and then. As simple as that.
And this might sound weird to say, but in my opinion, Morrison is actually a very good 10.
Yeah, he's a 10 over 10.
Morrison is actually a very decent 10. I didn't think that at first because I was like, I know him as a defensive midfielder.
Acha kuibia AFC siri wewe.
Kwani watamchukua?
Unawaibia siri.
Yeah?
Si wataanza kufikiria venye atawaua Sunday. Pole pole pole.
Nyi kujeni mkiwa prepared. Kwani una undermine kazi ya Josh na venye Josh hufanya research.
Yeah? Joff. Joff yufanya shishash.
Unafanya mpaka naongea vitu hazi make sense. Shout out to Josh also.
Jokes, jokes. Josh Angatia.
My guy, you guy, my guy, when ni mnoma vibaya sana, vibaya sana.
Jamaa noma. Jamaa noma. Is the goat.
You're very good at your job. But hii weekend,
Mnacheza Saturday nyinyi?
prepare for...
Nataka kuinvite Toby. Tukae na yeye mahali.
Actually, sijaangalia hiyo lineup vizuri, but tulikuwa tucheze na Gor, but then wakaeka derby.
Tulikuwa tucheze na nyinyi midweek eh.
Then tulikuwa tucheze na Mathare. So I'm sure tutacheza na Mathare, but I'm not sure which date. Then Lawrence pia yeye ali get a good chance from half field.
Oh, mnacheza hamchezi.
Naye goalkeeper
Gor Mahia.
Nderito akasema niko job. He had a very good performance in that game. Sijui kwa nini Bidco yukalia Gor hivyo sana. It's bizarre.
Si tunatelezanga tu tukicheza na juu.
But yeah.
They are the Oilers.
Saha also had very good clearances. Sheng yushinda akijama ati Saha yutoka kwa post sana, but hiyo kitu yusaidia.
Unajua venye roho yangu inaenda kwa magoti kila time naona ametoka kwa line hivi.
Ni juu nakumbuka derby.
Dabi alichota Omune.
Uko na PTSD Omune. Ndio apate red card.
Mi wale kichwa yangu haijaitoka hapo.
Pole. But yeah,
Na nilikuwa nimekaa side ya opponent. Nilishuka hivi mbio. This time tunakaa ile base tulikuwa tunakaanga huko juu huko.
sijaribu.
Huko juu huko.
Uko juu kabisa kwenye hakuna watu.
Tunakaa huko tunakaa huko juu.
True. I agree. But yeah. So finally, to just highlight what happened in the Mozzart Bet Cup. So, Congratulations to Austin Odhiambo.
Austin Odhiambo is one of our own.
Double R.
He's one of our own. He's one of our own.
Hatuna time, hatuna time.
Austin Odhiambo is one of our own.
Cut mic yake, cut mic yake. So yeah, as we have always said, Austin Odhiambo is the best the league has. Came on for
Goja, goja. Ambia ano tena hivyo na Ali Salum mtatumia si Ali Salum.
Wachana Alisalum.
Ali Suleiman, Ali Salim.
Unasema nani?
Ali wa Azam.
Mozart. Ah, Wazam.
Wa Azam.
Kwani Ali alisema?
Ali alikuwa na agree na mimi. Hebu sema venye ulikuwa unasema. Venye umesema mimi ndo nilisema. Anok alikuwa kana disagree.
No, he's the best there is right now.
Thank you.
Yeah. So Double R alikuja with a goal and an assist. Kwanza that goal was, I wish you guys could, if you get a chance, maybe enda ustalk page ya Mozart.
Ama ya Gor. Endeni tu kwa page yetu ya Gor Mahia. Mtaona.
That goal was beautiful. It was a bit, yani mpaka mimi mwenyewe nilisimama tu nikasema amazing.
Uzuri hakukuwa na watu wa kukubu hapo kando, like hakukuwa na opponents. Isipokuwa ule jamaa wa AFC alikuwa amekaa hapa na angeongea.
Nitakuja na vuvuzela next time. Austin. But Austin is whoever he thinks he is.
Tira, tira.
Austin is amazing. And I'm so glad that we are privileged to get a chance to watch him play. And Gor Mahia in that game for against Ogopa FC, which ended 3-0.
Ogopa, ogopa.
I don't know the goalkeeper's name wa Ogopa, but he was actually very good.
Ogopa.
I know, yes, he conceded Zobao, but he was...
But these are the league champions, so
So, yeah, it makes sense. They actually put up a very good performance. I saw... Sasa, I always speak about man marking, and I think with this game, I saw what that was all about. They were so good at following player kila mahali kwenye anaenda.
kuna kijana karibu anitoe roho mimi.
Sijui ilikuwa jezi number 17.
Alikuwa anakaribia kijana wangu napiga nduru simgusa.
Alikuwa anakimbia kwa wings. Oh, ile ya Usto, kuna yenye alimgonga hivi mguu.
Mara ngapi? Mara ngapi?
Sheng karibu apige magoti akipiga nduru akilia.
Kai.
Wewe, wewe, achana na Austin.
Bro, kwanza kuna yenye Austin alilala na tumbo hivi akagusa.
Sheng akaanza kusema, "Oi, David, ni weekend.
Guy.
Weekend imefika, tunakuja
Bro, hata Bruno akaumia siwezi umwa hivyo.
kama Austin."
Guy.
Tebu, unafaa kuwa designated nini bodyguard wa Austin hii wiki.
This is bro, like this is our biggest game of the season.
Kila mahali anaenda tu asiumie.
Hizo zingine ziache huko.
Wow.
This like on a serious si hivyo, like angalia penye ligi iko sahi na uangalie ni timu gani, alafu uangalie vile tuko mbaya na kiparangoto kwa bench.
Wow. But ni sawa.
Nikata mshone ile kofia kama ya Okere, God ni mso. Alafu tumwandikie ni Mcroatia. Alafu na ikuwe ya green. Alafu tumpe avae, ache kuchomeka hiyo kichwa. Na afunge miwani. We wait.
But yeah. Hey, your coach is dramatic, by the way. You ni bamba.
Wanashindana na Ramsey Noah kuact.
But ni sawa. So I hope that you guys fix your midfield this weekend.
Morrison, Lawing,
Yeah. So yeah, alafu mchezange na Rogers.
Alpha.
Ampeange hata ball.
Coach, play Roger Souma.
Kijana.
Ata goja.
No, he gets played, but for this game he wasn't receiving any service.
No. Bro, since
Hakuna mtu anampasia ball.
Mihich aingie,
Ndio game ya kwanza Rogers.
amekuwa bro, Rogers like ni one of the our one, yeye na Morrison na Austin like wako wanaweza kaa table moja wakunywe chai.
Lakini pia Morrison ape Rogers ball.
Hard workers. Shida ni
Anytime akishika ball anarudisha nyuma ama na cross huko mbele.
unajua venye 1-2 na Austin hiyo bamba ama uonangi wewe?
Morrison na Austin, they have good chemistry.
1 2 A A E E E.
But Morrison na Rogers, no chemistry at all.
Itabidi Morrison Donge Onyango, Onyango listen.
Wanafaa waende lunch, waongeleshane, waongeleshane. Yeah. And also, let me ask.
Siupigie Ernest Wendo makofi kwanza. Pigia Wendo makofi.
Ndio imepigia.
Ulikuwa umebambika jana mbovu. Unaniambia hii kumbe anachezanga. Leyenda.
Aki Ana make it sound like nakuanga huku nje nikibadmouth Wendo. I am not.
Z, unaona mi nikiongea watu wanasema mi na bad mouth. So wanadhani your opinion is my opinion, but I don't. He's a very good player.
Ni sawa. Mbona Rooney achezi?
Leyenda.
Mbona achezi game ya Bidco sikumuona?
Mimi si coach.
Karibu niseme ile jina ingine. Inside name. Play Rooney Onyango tafadhalini. Ama maybe they were saving him for the derby.
Maybe yes, maybe no.
I hope so. Because we saw, what was the last game you played? Achana Bidco, the other one.
Hiyo ndo alicheza.
That he came on as a sub. And we talked about how lethal he was. That, oh, Tusker, yeah.
Tusker.
Yes, Tusker. And that every chance he was getting, hapo mbele akipeana, it was just the finishing that was off. So Rooney is going to play a very... Hey, umesikia hizo maar? Rooney is going to play a very big role. Yeah, Rooney is going to play a very big role in this derby. If coach,
Tunaweza resign Musa Masika game moja. FKF please.
unakumbuka derby venye alikuwa on point, imagine.
Na alikuwa amestrap mguu magoti.
This derby would have been amazing with a squad like this one compared to the last one.
No, with a coach like John McKinstry. Bro, hadi napata piti.
Yeah, that's true. TSD. Pole sana.
I hope you're having a good time wherever you are, Mr.
But yeah.
Coach. He's the goat.
Yes.
He's the coach.
So that's it. Me, I hope mi nikienda hiyo derby, wasipochezesha Rooney narusha mawe. Chabeba mawe kwa bag.
Two.
Si ndio? Mimi na gun mwenzangu.
Mi nabeba kamera, jezi na maombi. May God see us through. And to all my boys of the ile pande ingine,
All the best. Ni sawa.
I hope mna train.
Acha tufanye predictions.
Kunazo, nisome. Leo ni mimi nasoma.
Oh, nisomee basi. Okay.
Juu unajifanyanga unasoma ndo usipredict. Leo ni mimi. Rescheduled matches Wednesday 26 February. Tusker versus Shabana.
Woo! Tore Bobe, Tore Morero, Shabana Neyemo.
Tore Morero
It has been a while since I saw Shabana win, right? Wamekuwa na win. Ya Mozart. Walishinda?
6-0.
Kama Sharks. Team kubwa.
Double S.
Mi naona draw. But in my heart, I want watu wangu washinde.
Kina Rambo. Kina Bathes. A big shout out to Bathes. Tulikuwa na kina Bathes game ya Z ya midweek ya KPL.
Ya Harambee Starlets. Ah.
Sasema ni gani maybe naweza, yeah, but tulikuwa na wao wote.
Aki mi anytime wakiekanga game midweek, wao niua bana. I rarely make it. But
KCB versus my home team Mathare.
ooh,
Mathare siku zote.
Mathare look like the better team.
Decent.
Yeah. Because me, I'm not fully convinced na defense ya KCB. Yeah.
So Mathare win.
Mansur anaweza cheza hiyo game? Okay.
Hawana option.
But me, Mathare. Mathare. Nyawir ball. Mulu ball.
Kinyanjui ball.
Mulu's ball.
Sissoko ball. Ange.
Kinyanjui ball.
Ange.
Ange ndio
Ange. Ange. Bati.
angafunga.
Angafunga.
Angafunga bao.
Saturday first match, Nairobi City Stars versus Ulinzi.
Ooh.
City Stars nayo bro, unajua hizi fixtures zao venye ni ngumu.
Ulinzi. Ni mbaya. Ni mbaya. So, ai, mi naona Ulinzi.
Birgen ball. Talanta versus
Lakini wafix hapo kwa Karani, tafadhalini. Hai, mko, you guys have very good players. You have Javan, you have Leshan, you have Telena, you have Birgen, you have Samunya. Mpe hao watu. Ama Rix pia afunge bao. Kama ni hivyo. Lakini tu mi nataka Abala anifungie tu bao. Abala, if you're seeing this, please score. Abala to score. Sawa. Abala to score.
Etemesi assist. Lakini Ulinzi watashinda.
Talanta Bidco.
Ah, Talanta.
Talanta kichwa.
Osoro.
Sofapaka Mara Sugar. Ni hiyo siku bado Dandora. What about Ondimo ball?
Kamari. Ondimo needs to score. Asipofunga hii game. Lakini Mara still.
Ondimo usipofunga tutafungiwa na nani?
Tutakuwa mgeni wa nani? But ni sawa. Mi naona draw.
Bro, mi naona Sofa win.
Okay.
So far so good. KCB versus Posta Rangers.
KCB wako na games mbili.
Yeah.
Wacheze Mathare na Posta.
Weno na Sato, yeah.
Wow. Umesema wanacheza na nani?
We should Posta Rangers.
Posta. Okay. KCB.
Felo.
KCB 2-1.
Felo Oluoch. Shami.
Shami Mwinyi Kibwana. Mko na squad poa.
Sunday.
Na Oliver Baloba.
Sunday second match.
Hiyo ni tricky.
John Macharia versus Erambo. Bandari versus Tusker.
Draw ya 2-2.
At Mbaraki Sports Club, Mombasa.
Ooh.
1500 hours.
Still a draw.
Shabana versus Kakamega Homeboys. Gusii Stadium, Kisii.
Hiyo nataka Shabana washinde, but najua Moses Shummah lazima atafunga. I want Shabana at least. Wafunge. Washinde, washinde man. I want to see Michira happy.
Oh. Murang'a Seals.
That's my boy. That's my boy.
Murang'a Seals FC versus Mathare United FC. Home team zote zimepatana bwana. Wamunyoro FC versus Mathare.
Mathare.
Siku zote Lucas Maina ball.
Pole, pole Maina. Bado tunakupenda.
AFC Leopards SC versus Kogalo Mayenga Gor Mahia.
Mayenga, Mayenga.
It's a derby.
Me honestly, with the mistakes I've been seeing being made by AFC, and in a way, playing players out of position has been a problem for both teams. We've seen that with Omune, we've seen that with Sharif Musa. But looking at also both squads, God have an upper hand.
So unasema tuta deliver an uppercut.
Yeah, honestly, just going with my guts, Gor Mahia win.
Siku zote. It's a derby day. Ooh, derby day. It's derby day.
So predict.
Game zimeisha.
So predict.
Si nimepredict already. Uoni venye nimeangalia hapo ukiongelelea.
Ngapi?
2-1. Hiyo kidogo sana.
Sawa basi, guys, that has been us. Thank you very much for watching our podcast.
Yeah.
We love you guys.
A big shout out to all my boys, the Fantastic Seven, and happy birthday to Mwendwa. Na usizime leo.